Kwa majina naitwa Scholastica Robert, nimetokea Dodoma. Nina shuhuda kuhusu babangu ni mkubwa. Huyu babangu alikuwa na kansa ya damu.
Alikuwa na kansa ya damu.
Ndiyo.
Ndio.
Toka mwaka jana mwezi wa pili alikuwa na hiyo tatizo. Hasa kila mara, yani kila siku alikuwa anaishiwa damu. Leo akipeleka hospitali, anakaa kesho, kesho kutwa tena amempeleka hospitali. Hiyo shida ameendelea nayo. Juzi hapa akaishiwa kabisa damu ikawa 2. Wakampeleka Mwanza kakaangu. Kule ikashindikana. Nikamwambia Mungu, kwa nini wengine wanashuhudia wanapona HIV, wanapona kansa, wanapona shida zingine, kwa nini babangu asiweze kupona?
Hilo ndio swali zuri sana.
Nikamwambia Ndiyo, nikamwambia baba.
Haleluya. Nataka muone maswali hayo.
I want to have that question, why this one should not be healed?
Kwa nini huyu asipone? Kwa nini nisifanikiwe?
Why should I not prosper?
Kwa nini nisiinuke?
Why should I not arise?
Kwa nini watoto wangu wasipone?
Why should my children be healed?
Kama wale wamepona, kwa nini huyu asipone?
If those are healed, why not this one to be healed?
Hello. Tuendelee.
Nikamwambia babangu, liko tumaini, kuwa na imani.
Ndio.
Naomba uje Dodoma, maana yeye ni wa Igunga, Tabora.
Ndio.
Akanambia tumaini gani mwanangu, mimi nimefikia hatua ya mwisho, sina tena tumaini. Nikamwambia baba usijali, tumaini lipo.
Ndio.
Akasema sawa mwanangu, mimi nitakuja. Ilikuwa tarehe 28 wakatoka kule Tabora, wakafika hapa Dar es Salaam, ilikuwa ni Ijumaa, ambayo Jumamosi ilikuwa kongamano la mwanamke na uzao wake.
Ndio.
Alipofika babangu damu tena ikaisha.
Ikawa ngapi?
Ikawa tena 2. Akapelekwa pale hospitali Mwananyamala. Mimi nikasema hapana, siwezi kukubali babangu apotee namna hii.
Ndio.
Nikaja siku ya Jumamosi tarehe 29. Nikamwambia Mungu nataka babangu hospitali kesho atoke, kwa sababu babangu sio mgonjwa. Lile sio tatizo la kawaida. Nataka babangu kesho atoke hospitali. Nikamwomba pastor pale, ukapita ukanigusa mkono, nikasema Mungu, apostle akinigusa tu babangu kashapona.
Ulisema hivyo?
Ndio, nilisema pale apostle alinigusa mkono.
Ukasema akinigusa tu.
Akinigusa tu babangu anapona na kesho anatoka hospitali. Basi ile Jumapili nikasema siwezi kwenda kumuona mpaka niondoke na keki. Nikasubiri hapa ibada ya kwanza na ibada ya pili, nikala keki nikambebea na yeye, nikapeleka hospitali akala. Jumatatu asubuhi babangu akaamka, kwa sababu alikuwa hawezi kuinuka, hawezi kuongea wala kutembea, alikuwa hawezi.
Akainuka.
Akainuka akasema mwanangu mimi nimeshapona.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Nikamwambia sawa baba, tunaondoka hapa twende nyumbani, tunaenda kanisani. Akasema sawa. Mida saa 6 tukaondoka kule, tukaja hapa kanisani. Tumesali tukaondoka, tukarudi tena Jumanne tukasali tukaondoka. Akala tena keke mara ya pili. Jumatano nikamwambia twende baba tukapime. Tukaenda hospitali, tumeenda kuangalia vipimo vyote, hana tena kansa, amepona.
Pigia Yesu makofi ya juu.
Hallelujah.
Aya ya, njoo hapa binti. Njoo hapa, njoo na baba. Njoo na babako. Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Familia lazima zitokewe na watu kama hawa ambao wanasema hatukubali hili, hili lazima litokee.
The family we don't agree to this. This must happen.
Haiwezekani.
It is impossible.
Hapo hapo. Umefurahi baba?
Asante sana.
Umefurahi sana.
Sana sana. Safi kabisa.
Kabisa.
Asante sana.
Amen. Mungu amekuponya.
Asante sana.
Amen.
Nashukuru sana.
Binti, umefurahi?
Nimefurahi sana mtume.
Ni babako?
Ni babangu mkubwa.
Mkubwa.
Ndio.
Pigieni Yesu makofi. Na walienda kupima damu saizi iko ngapi?
Damu tulienda kupima juzi iko 7.
Ilikuwa 2.
Ilikuwa 2. Mtume alikuwa hawezi hata kutazama pale, alikuwa haoni.
Saizi anaona?
Anaona na anaongea.
Unaniona kabisa?
Nakuona kabisa.
Hapa ngapi?
Moja, mbili, hiyo. Tatu.
Hallelujah.
Amen.
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Nyosha mkono juu. Mwingine?
Ndio.
Haya, malizia, shusha mkono bwana.
Mimi apostle nilikuwa nasumbuliwa na tumbo toka 2013.
Ndio.
Nimesumbuliwa na tumbo, nikienda hospitali wananiambia ni typhoid. Kila nikienda wananiambia ni typhoid. Nimetumia dawa vya kutosha siponi. Mamangu akaniambia sasa hii imefika mwisho, tunamaliza hela, twende kwa waganga.
Twende kwa waganga.
Ndio. Tukawa tunaenda kwa waganga mimi na dada yangu. Yaani tumeenda kwa waganga toka mwaka jana Tumeanza kwenda kwa waganga toka mwaka jana mwezi wa pili.
Mnazunguka kwa waganga.
Tunazunguka kwa waganga, tumemaliza hela Apostle, huwezi amini.
Yaani hospitali mama akasema tunamaliza hela, mkaenda kwa waganga ndio mkamaliza hela zaidi.
Ndio. Akasema wale ni wataalamu watakusaidia mwanangu. Basi mpaka mwezi wa 6 ilikuwa ni asubuhi, akaja jirani mmoja hivi akaleta umbea mtakatifu.
Umbea mtakatifu. Mwambie jirani yako peleka umbea mtakatifu kila nyumba.
Take a holy malicious every house.
Endelea.
Akanambia, Skola, ile tatizo lako utasumbuka nalo mpaka lini? Kasema mimi sijui, nimeshakata tamaa kabisa, kwa sababu kila nikienda naambiwa siwezi pona, siwezi sijui olewa, siwezi kufanya kazi yoyote nikafanikiwa. Akanambia liko tumaini, subiri nikwambie. Nikamwambia ehe, niambie. Nikamwambia kesho ni kongamano la Singida.
La Singida.
Nenda, ndio. Nikamwambia nenda kwa Mwamposa utapona. Nikasema he, Mwamposa nikoga namwangalia mwanzo naona kama anipigia makelele.
Ulikuwa unasikia kama anakupigia kelele.
Ndio, yani ukiongea pokea nasikia tu hey! Yani sisikii lolote ukiongea.
Aha.
Nikamwambia sasa nitamuelewaje wakati nasikiaga makelele? Nikamwambia kuwa na imani, we nenda kesho. He, nikafikiria, mama kaniambia nenda, akasema nataka nirudi kwanza mara ya mwisho kwa mganga.
Ukasema
Nataka nirudi tena mara ya mwisho kwa mganga, nikishindwa ndo nitaenda.
ndio niende.
Mama kaniambia hapana, imetosha, imefika mwisho sasa wa kuwe kuteseka na hiyo tumbo. Nikasema sawa. Kesho yake tukaamka nyumbani tukafuata Singida.
Kutoka wapi?
Singida kwenye kongamano Dodoma.
Mmetokea wapi? Ah.
Tumefika pale nikamwambia Mungu, kama kweli hapa kuna Mungu wa kweli, naomba nipone leo ili tumbo, sitaki tena kuumia.
Ah.
Basi maombi ulipopanda mtume ukaanza kuombea pale, nikashika tumbo nikasema leo naondoka nimepona. Na kweli mtume nimeondoka pale, tulifikia Roji. Nimefika Roji asubuhi nikajisaidia vitu vyenye sielewi, yani kama ubuyu.
Kama ubuyu.
Ndio, yani vingi kabisa, yani vilikuwa kama kinajaa.
Ah.
Nikasema kumbe nimefunguliwa, asante Mungu. Basi toka hapo tumbo mpaka leo sijaisikia linauma wala sijaisikia aina yoyote ya maumivu.
Pigia Yesu makofi. Bwana aliyekuponya akutumia wewe kuponya familia yenu pia katika jina la Yesu Kristo.
The Lord who have healed you, may he use you to heal other people,
Unayo furaha?
Nimefurahi sana mtume, yani nimefurahi sana kweli.
other members of your family.
Mungu hapa na tena jamani, tuaminini.
Umekuja na baba tu leo.
Nilikuja na baba, nilikuja na kakangu, kakaa pale.
Yuko wapi? Mwambie njoo kaka.
Yuko kakangu Lazaro, njoo.
Njoo Lazaro.
Naye pia alikuja, mguu wake alikaa hawezi tembea.
Na alikuwa hawezi kutembea.
Jumatatu hapa katupa fimbo pale, katembea mwenyewe.
Piga Yesu makofi. Ni miujiza kwa miujiza.
Miracle on top of miracles.
Alikuwa anatembeaje?
Yaani alipata ajali ya pikipiki. Hasa alikuwa anatembea vile, alikuwa na fimbo ambayo alikuwa anatembea.
Ah? Alikuwa na fimbo.
Alikuwa na fimbo. Alipofika pale Jumatatu nikamwambia kakaangu, hapa kuna uponyaji. Hiyo fimbo unaiacha hapa. Akanambia si, amekwambia amini, unaiacha. Mimi ndo nimesema. Mtume anasema fuata ninachokuambia utapokea.
Ndio.
Akakaa kule nyuma. Ulipoanza kuombea mtume, nilimwona mwenyewe anaamka. Nikasema he, peke yake hata sikumwambia wala, yani mwenyewe uliposema tu fanya kile ulichoweza ulikuwa uwezi kufanya, alitupa ile fimbo na akaondoka, fimbo kaiacha hapa.
Akainua fimbo yake. Piga Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Lazima muwe na mwinjilisti ndani ya familia. Sema amen.
Must have an evangelist in the family.
Sasa huyu ni mwinjilisti kwenye familia.
This one is the evangelist in her family.
Na mwalimu anafundisha fanya hivi.
And a teacher, do this.
Na Mungu akutumie wewe kwa ajili ya familia yenu.
And may God use you for your family.
Inua mikono yenu juu.
Lift up your hands.
Ha? Unataka mume? Okay. Haya. Nyosha mikono juu. Pokea baraka, utukufu kwa Mungu aliyekutendea. Haitachukua muda mrefu, ndani ya mwaka huu utapata mume sahihi. Baba, Mungu amekuponya. Enenda na amani. Damu yako itakuwa 12 kuanzia sasa.
Brother, unaitwa nani?
Lazaro Seleli.
Baba yako alikuwa anaumwa?
Alikuwa anaumwa.
Nani amemponya?
Amemponya Yesu.
Amen. Na dada yako alikuwa anaumwa tumbo anasema.
Amepona na yeye.
Nani amemponya?
Yesu.
Na wewe mguu?
Mguu nilivunjika nikachuma ndani humu sasa hivi, lakini nimepona kabisa, sisikii hata chuma.
Ulikuwa huwezi kutembea vizuri.
Nilikuwa natembea yani Na fimbo yani sasa hivi niko najisikia vizuri sana.
Na fimbo. Sasa hivi unasikia vizuri?
Vizuri sana.
Pigia Yesu makofi. Utukufu kwa Mungu aliyekuponya na achilia baraka juu yako. Nenda ukafanikiwe katika maisha in Jesus name. Amen.
Right now is our time to